Mmoja wakazi wa Mbagala mkoani Dar es Salaam wamekuwa wakisubiria huduma hii ya usafiri wa mwendokasi baada ya kukamilika kwa mradi huu wa barabara za mwendokasi mwaka jana.
Mradi huu utakapokamilika utaleta unafuu wa usafiri, kwa maana daladala hizi za kawaida kunakuwa kuna foleni, lakini mradi kama ukikamilika, sababu nakumbuka kipindi kile walipoyaleta ilikuwepo kipindi cha Sabasaba, tulikuwa tunatumia dakika 15 kwenda mjini.
Mradi ambao umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 285.1 unaotarajiwa kuondoa adha ya foleni katika maeneo hayo. Wakazi hawa wamekuwa na maswali ya mara kwa mara kwa mamlaka husika ya je, ni lini mradi huu utakamilika?
Tunatarajia kuona msongamano wa magari kupungua, foleni na pia maendeleo ya wananchi, mji utachangamka.
Swala la usafirishaji hapa Mbagala limekuwa kama changamoto, lakini mradi huu ukikamilika, na naamini kwamba na ni matarajio kwamba swala hili litarekebisha na litarahisisha usafirishaji na litapunguza msongamano wa magari katika barabara hii.
Endapo hichi kituo cha mwendokasi kitaendelea kufanya kazi, itatusaidia sana kiujumla, watu wa Mbagala, Mbande, Waziziali, kwa sababu barabara zitakuwa nyingi, itaepusha foleni kubwa.
Sasa hivi changamoto ya usafiri ipo, unakuta asubuhi na kuna msongamano mwingi, gari zinakuja zimejaza kutoka Mbande, kwa hiyo inakulazimu mtu mwingine unatoka Kisemvule au unatoka Kongowe unakuja kusubiria gari hapa, gari zenyewe zinakuja zimejaza kutoka mbali huko, kwa hiyo inachukua muda mwingi umekaa kituoni kusubiria usafiri.
Maswali yao yamepata majibu kwa msemaji wa serikali Gerson Msigwa alipokuwa akieleza mwenendo wa mradi huo.
Tumekuwa na changamoto kubwa ya uchache wa mabasi. Serikali imefanya uamuzi na tayari utekelezaji wake umeanza, uamuzi wa kukaribisha sekta binafsi kuwekeza katika mabasi ya kubeba abiria kwenye miundombinu yetu. Kwanza, kwa awamu hii ya kwanza tumepata mwekezaji sekta binafsi kupitia PPP ambaye ataleta mabasi 177 na mabasi haya tunayatarajia kati ya mwezi Februari mwaka huu na mwezi Machi yatakuwa yamefika na kuanza kutoa huduma. Tukishaingiza mabasi hayo 177, adha iliyopo sasa ya uchache wa mabasi na msongamano mkubwa kwenye mabasi itapungua kwa kiasi kikubwa. Tupo kwenye hatua za mwisho kabisa, ni karibu tumekamilisha miundombinu ya barabara ya kutoka mjini kwenda Mbagala, huku na kwenyewe kupitia sekta binafsi tumepata uwekezaji na wawekezaji wa sekta binafsi wataleta mabasi 755 ambayo na yenyewe tunatarajia kati ya Februari na Machi yatakuwa yamefika na kuanza kutoa huduma.
Usafiri wa mabasi ya mwendokasi Dar es Salaam ni mfumo wa usafirishaji wa mabasi ya haraka ambao ulianza kufanya kazi mwaka 2016. Mradi wa mwendokasi ulibuniwa na serikali kwa lengo la kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam, ambapo awamu ya kwanza ilianzia Kimara hadi maeneo ya Gerezani. Tumie Omari, Azam News, Dar es Salaam.